Karibuni ndugu watazamaji, niliwapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na mtiririko wetu wa nyota. Siku ya leo ningependa tu watu wa nyota ya mapacha, watu wenye nyota ya mapacha muweze mkanifuatilia kwa makini ili muangalie kwa uchache na msikilize kwa uchache faida za nyota yenu na mambo yenu ya kuweza kufanya, na nyota yenu inahitaji nini katika maisha yako, itakupa mwongozo, kwa sababu hii elimu ya kinyota ni elimu ambayo inasaidia na ina mafanikio sana katika maisha. Ukiishi katika elimu ya kinyota unapata mafanikio. Hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 na ni kwa watu waliozaliwa tarehe 21 Mei na tarehe 20 mwezi wa sita. Tarehe 20 mwezi wa sita au wenye kuanza na majina ya herufi C, O, K na G. Asili ya nyota hii ya mapacha ni upepo. Au wenye asili ya nyota ya mapacha asili yao ni upepo. Sayari yao ni sayari ya Mercury. Siku yao ya bahati ni siku ya Jumatatu. Jumatano sawa, sorry, Jumatano. Siku ya Jumatano ndio siku yao ya bahati. Malaika anayetawala katika nyota hii ni Rafaeli, malaika Rafaeli. Herufi ambayo ninatawala kwenye hii nyota hii ni Jumatano na herufi yao ni T. Kwa hiyo siku ya Jumatano ndio inakufaa wewe upangilie mambo yako vizuri, mambo yako yatafanikiwa. Rangi za njano ni na bluu zitakusaidia sana. Na njano ile rangi njano ya chungwa, yani rangi njano ya chungwa itakusaidia sana katika mwenye mavazi yako na vitu ambavyo upendelee wewe kuvitumia. Vile vile mnashauriwa mpake rangi za njano kwenye nyumba, kwenye nini zilizoiva au kwenye nyumba zenu. Zile rangi nyumba zenu mkipaka kwenye rangi za njano zilizoiva mambo yatakwenda vizuri, na maana inakuwa na nuru, na malaika wale wanaotawala katika nyota hii ya mapacha wanakuwa ni wepesi kutawala katika nyota hii. Kwa hiyo wenye nyota ya mapacha nadhani tuendelee kusikilizana ili tuendelee kujua vitu vingine. Watu wenye nyota hii ni watu wa kubadilika badilika, au ni watu au wenye maamuzi ambayo mtu anaweza kubadilika, amepanga hili jambo akabadilika na akaingia kwenye msimamo mwingine. Vile vile mnashauriwa kushirikiana na nyota ya mizani. Yaani unapofanya mambo yako wewe mwenye nyota ya mapacha, jitahidi mtu wako wa karibu kwenye partner wako awe ni nyota mwenye mizani. Ndio mnaelewana sana. Lakini ukishirikiana na wenye nyota ya samaki au mshale au mashuke, ujue kwamba mipango yako itakuwa inakwamakwama, kwa sababu ni vitu ambavyo ni nyota ambavyo havishabiani. Ni vitu ambavyo havishabiani. Kwa hiyo hata nyota ya kaa kwenye mambo ya kipesa, kibiashara, kama unataka kufanya biashara, yani biashara una duka, shirikiana sana na mwenye nyota ya kaa. Ndio itakusaidia sana wenye nyota ya kaa, ukishirikiana nayo kipesa itakusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni kwa wenye nyota ya mapacha, mmenisikiliza kwa ufupi taratibu za maisha yenu. Naombeni muendelee kunifuatilia kwenye vipindi vyangu vingine, mtaendelea kupata ufafanuzi, na kama hujanielewa vizuri, kuna sehemu ambako utakuwa hujanielewa, hebu nipigie kwa namba ya 07 84994048. Utaendelea kueleweshana vizuri na tutapeana ufumbuzi ili tuende pamoja. Asanteni sana.